Tatizo kidogo la maji. Wale ambao mnatoka huko majumbani mnaweza mkaniunga mkono. Uongo jamani, uongo kweli? Tatizo la maji kidogo lipo alipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dar es Salaam tumekuwa na tatizo kidogo la maji. Sisi hapa Dar es Salaam tunafanya production ya almost lita milioni 596. Na mahitaji yetu sisi ni almost lita 500, lita milioni 540. Ukienda Ruvu juu na ukienda Ruvu chini hakuna kabisa tatizo la maji. Tatizo linaanzia wapi? Kuna mtambo mikubwa ya kusukuma maji ambayo ilipata hitilafu, na mitambo hii haiuzwi dukani, ni mpaka upeleke mahitaji ili mitambo hiyo izalishwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 6. Mitambo imekwenda kuzalishiwa India, na mitambo hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari imekwisha fika hapa Dar es Salaam, na tayari mitambo hiyo itafungwa ili kuanza kusukuma maji. Wale mnaotoka Kinyerezi mtaungana na mimi kwamba kuna bwawa kubwa, kuna tenki kubwa la Bangulo limejengwa, na baada ya kujengwa tulitarajia kwamba maji sasa yawe yanapatikana, lakini tukaja kugundua kwamba mabomba yanayopokea maji kutoka kwenye tenki yanahitaji pia kubadilishwa, kwa sababu mabomba yale ni madogo na maji yanaposhuka kwa gravity kubwa mabomba yako ya chini yanaelemewa. Ninayo taarifa kwamba DAWASA tayari wanaanza kushughulikia tatizo hilo haraka iwezekanavyo, ili watu walioko kule Kinyerezi, Segerea, watu walioko Pugu na Pugu Stesheni, watu walioko Ukonga waweze kupata maji, pamoja pia na watu wa Kibamba waweze pia kupata maji hayo kwa haraka mkubwa sana. Kwa kuna bilioni 6 zimeshatolewa na tayari mitambo hiyo imeshazalishwa, tayari mitambo itafungwa na tatizo la maji litakwisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona nifafanue haya machache ili watu tusije tukadhani kwamba serikali yetu imelala. Na mwisho, kwa zoezi linaloendelea tarehe 29 mwezi huu, sisi Dar es Salaam tunawapiga kura waliojiandikisha 4,420,912. Watu hawa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuthibitishia kwa wote watakaojitokeza kupiga kura, hakuna jambo lolote baya litakalowakuta. Nyanyukeni mkapige kura. Yale makundi machache ambayo yanajinasibu katika mitandao, achieni kwenye vyombo vya dola, watashughulika nao vizuri kabisa bila kelele, na ninyi mtapiga kura yenu bila kelele. Wale wanaojizima data tutawawasha data ili network ishike vizuri, waone kinachoendelea. Na sisi tunaitwa wanachotaka tunataka.